Miaka 80, miaka 80 mpaka labda kuelekea 90. Tuambie tu labda ilikuwaje wakati ule, maanake ulishiriki mpaka awamu ya mwisho miaka 19 iliyopita, sio?
Ndio.
Ilikuwaje wakati ule tofauti na sasa?
Kwa ile ya miaka ya 80 mashindano ilikuwa tofauti kabisa. Kwanza entries zilikuwa ni mingi sana, sababu watu walikuwa naingia karibu magari 100 na zaidi. Nayo safari ilikuwa kila siku mnafanya kilomita 1,000 na zaidi
Kwa kila siku ama kwa mashindano yote?
kila siku kwa hizo siku 5.
Aha.
Kwa hivyo tulikuwa nafanya kama roughly 5,000, between 5,000 and 6,000 kilometers after, baada ya zile siku zote 5.
Naam.
Na ukiangalia siku hizi sasa ile safari tulikuwa tunafanya kwa siku moja ndio safari mzima ya wiki, ya siku 4 5. Kwa hivyo iko tofauti zaidi zaidi, yeah.
Naam, manake sasa hivi nafahamu kwamba watafanya kwa siku moja kama kilomita 300 hivi, 300 haitafika 350. Kwa hivyo katika msingi huo labda tutarudi hapo tuangalie zaidi ni kwa nini kuna huo tofauti. Je, watu wamechoka, barabara hazipo, mashamba yamechukuliwa yakajengwa ama nini? Lakini kwanza wacha mtazamaji ya kufahamu vizuri David Macharia katika ulingo huu wa mbio za magari ni nani haswa?
Dave Macharia alianza kurally mwaka wa 80 na tukaanza tukiwa na Patrick Njiro na tukaweza kurally pamoja kuanzia 80 mpaka 85. Hapo baadaye nikajiunga na madereva wengine, sasa timu ya Toyota ya Japan, na tukaanza sasa, mi nikaanza pia kutrain wale madereva wa Formula 3 ambao ni racing Formula 3, ndio, na ni tofauti sana na magari ya rally.
Magari ya langalanga yale. Tofauti kwa wapi?
Manake ile unakaa kwa lami mzunguko ile ya rangaranga, lakini kwa gari ya rally unaenda kwa milima, matope, mawe, maji, kila kitu. Kwa hivyo driving ya kuendesha ile rangaranga na kuendesha gari ya rally ni tofauti.
Naam.
Kwa hivyo niliweza kuwa train Japanese kadhaa kuanzia 85 mpaka mwaka wa 92.
Yaani Mjapani ambaye anatengeneza magari amekuja akapitishwa mafunzo na Mkenya Macharia.
Ndio, ndio.
Kwa nini wasijifunze kule kwao? Mbona kuja kwa Macharia?
Manake pia sisi tulipata nafasi ya kwenda Japan kujitrain kule, na Japanese wakati hiyo walikuwa watu ambao hawajafunguliwa kwa dunia, kwa hivyo hawakuwa wanajua mengi nje ya Japan. Na sisi pia tukiwa pande ya Kenya hatukujua najua mengi kule Japan. Kwa hivyo ukishashiriki nao mara moja, ile trust ni inafanya, manake kwao hakuna ile vile ile situation kama ya Kenya, ikawa afadhali sasa wao wakija kutrain, na nilitrain kadhaa kwa muda wa miaka 10. Ndio.
Na baada ya hapo manake nakumbuka pia ulikuja ukawa mwenyekiti wa ile shirikisho la michezo ya magari nafikiri mwaka 2009 kabla mwaka 2012 pale. Tueleze hicho kipindi mpaka kufika hapo, ni vitu gani ulikuwa unavifanya hadi kuteuliwa kuwa mwenyekiti?
Pia wakati sasa nilikuwa na rally, nilikuwa pia najifunza mambo ya organization chini ya uongozi wa aliyekuwa navigator wa Shekhar Mehta, alikuwa anaitwa Mike Doty. Mike Doty aliorganize safari mingi zaidi hii Kenya, hii WRC events, na akaweza kunifunza mambo ya organization. Kwa hivyo wakati nilikuwa na rally pia nilikuwa naendelea na mambo ya organization. Sasa kufikia mwaka wa 20 after the hiyo safari sasa tulifanya ya mwisho hapa WRC 201, ndio hapo sasa nikaanza kuingia into organization seriously, na tukaanza club moja inaitwa Rally Sports Club, na tukaanza sasa pia kutrain vijana wale sasa walikuwa na kuingia kwa mambo ya safari. Na kati ya 201 mpaka sasa 209 niliweza kutrain vijana kadhaa kwa organization na pia kwa rallying na pia kuwaleta wanadada, manake wanadada wetu indigenous sio wengi wamewahi kushiriki.
Naam.
Sasa niliweza kutengeneza timu moja ile ya warembo bila makeup, na tukaweza kuwasukuma kuanzia 209 na wakaendelea vizuri, na sasa tumeona wasichana kadhaa sasa wamejiunga na hiyo. Sasa ndio nikaja kuanzia sasa 209 ndio nikakuwa sasa mwenyekiti wa federation, na tukabadilisha mambo mengi, manake zamani tulikuwa na watu walikuwa natafutiwa directors wa kuorganize events kutoka nje, Lakini tukabadilisha mfumo huo na ikawa vilabu zenyewe ndizo zitakuwa zikiorganize the federation, sio watu kutoka nje.
Naam. Aha. Naam.
Ndio.
Kabla kuingia kwa sasa kipute chenyewe cha mwaka huu, tunaendelea kuangalia historia kidogo, mtazamaji ufahamu tumetoka wapi, tunaenda wapi, maana bin Adam bila historia hukosa chimbuko. Naam, Bwana Macharia, mbali na Patrick Njiru, nakumbuka pia Phineas Kimathi ambaye ndio mwenyekiti sasa wa shirikisho hili la michezo ya magari, ulikuwa naye, mliendesha gari pamoja na katika yale mashindano ya mwisho. Ni watu gani wengine wazito ambao tunaweza kuwakumbuka mbali na hawa ambao mlishiriki pamoja na labda Wakenya hawafahamu, inafaa wafahamu, wajue tulikotoka?
Ni kweli, ni kweli. Kwanza vile umesema ni kweli, mashindano ya mwisho ya WRC ambayo tulifanya tukiendesha pamoja mimi na Phineas Kimathi, na ilikuwa mashindano mangumu kule Kedong, na hali ya anga ilisumbua magari mengi sana, maana shauri ya vumbi. Na wakati sasa tulimaliza hiyo mashindano, ndio tukasema sasa tuanze kuachia vijana kutrain the younger, tukiendelea kuorganize mambo ingine. Huyo ilikuwa tu ni moja. Pia Jim Kahumbura nilimweka kwa timu ya Toyota na tukaweza kuendesha pamoja kwa miaka kadhaa na tukashinda hata Group N Championship together. Na hapo mbeleni sasa hata tukirally na David Anunda na Patrick Njiru, tulikuwa Afrika ambao tulikuwa tunashindana. David Anunda pia alikuwa dereva mzuri sana, angali yako, na pia ni dereva alikuwa shujaa zaidi. Na hapo hapo tukaweza kutrain pia marehemu Jonathan Toroitich, iko watu kama John Ngunjiri marehemu pia, na Baba Shiro ambaye tulikuwa naita Ben Moshemi, ambaye pia naye alikuwa shujaa kwa kivyake kwa rally na pia kwa mambo ya kansa. Kwa hivyo ni watu wengi. Hata sasa Aza naye amewahi kushinda mashindano mengi sana, naye pia angali yako. Tuko na watu kama Chaga, baba ya Chaga, Boldi ambayo tunaita Boldi Chaga, baba yake angali hai na pia ni mtu ameshiriki kwa mashindano haya miaka mingi.
Naam. Wazungu mlikuwa mnapambana nao vipi ule wakati, na je, ni mara ngapi mliwashinda, mara ngapi waliwashinda?
Tuseme kwanza, wakati tuliingia Afrika tulikuta Afrika wengine wenzetu akina David Dambo, Bwana Mwangi ambao ni baba ya George Mwangi. Hawa ndio walitupatia mtisha sana, sababu tulikuwa pia na uoga sana ya uzungu. Sasa kina Baba Mwangi na kina Shiuka, hao ndio tulisoma kutoka kwa kabla tuingie kwa mchezo. Na sasa ilikuwa ni kama sisi pande hii na hao pande hii. Lakini vile wakati iliendelea tukaona hatuwezi kaa vile, tukaanza kushikamana na tukaanza kujoin vilabu pamoja na tukaanza sasa kuendelea pamoja. Kwa hapa locally, kwa ushindani ilikuwa ngumu ya kuwa hatukuweza kuwa na yale magari yaliyokuwa yanatoka Europa ama China na Japan, na polepole watu wakaenda wakiendelea.
Kwa ushindani.
Kama sasa vile tuliona Patrick wakati Japan walikubali sasa kumpatia mpaka works car, what we call a factory car, kama vile tumeona vijana wamepewa hivi juzi, na ndio sasa Waafrika ukaanza kuonekana. Patrick, mnajua,
Aha. Kwa hivyo kulikuwa na changamoto ya rasilimali.
ndio kabisa kabisa, yeah.
Na baada ya kupatiwa ushindi ulikujaje?
Sasa baada ya kupatiwa ilikuwa nayo discipline kwa any sport ni kitu ya muhimu, na ni lazima kutrain na kuendelea bila kurudi nyuma. Na wakati tuliona kina hao madereva kina JT walipatiana kila ushindi, challenge kwa kila mtu. Patrick pia alikapatia, hii ni kitu inajulikana wazi, hiyo marehemu JT akina John Ngunjiri, na tuliweza kuchukua hata championship mwaka mmoja. Iko wakati tulichukua, Patrick alishinda national championship, si tukashinda Group N, naye JT akachukua ushindi ya Group A, na ikaonekana, na tukirudi nyuma kidogo ilikuwa 1995 wakati wa Afrika walifagia kila kitu.
Mwaka gani huo? Aha. Aha. Kila kitu. Na mwaka 1995.
Ndio.
Naam, umezungumzia kuhusu vizazi na ukasema labda ule wakati wenu hamkuwa na rasilimali tofauti na vizazi vipi ambao tumeona vijana wamepatiwa. Sijui kama Wakenya wanafahamu haswa mashindano ya magari, manake kumetoka mbwembwe nyingi. Watu wamekimbia Naivasha mpaka ikabadilishwa jina ikaitwa Vasha. Watu wamekwenda kule kuburudika. Wanaelewa kinachoendelea ama wamekwenda burudani? Hebu wafahamishe ni nini haswa wanafaa kuelewa wanapokwenda Naivasha kufuatilia haya mashindano.
Kwanza kabla nifike hapo, wacha nirudi kwa historia kidogo.
Naam.
Sababu wakati ile safari iliisha WRC, ilikuwa ngumu sana kusustain mambo ya wacha hata safari, the local rallies.
Naam.
Na watu walianza sasa kufanya hata harambee ndio wafanye event, na ikaendelea mpaka mwaka wa 2000, 2005. Shukran kwa KCB ambao walianza hata kwa wakati mashindano yote ilikuwa inaitwa KCB Rally, because KCB walichukua jukumu na wakaanza kusaidia sana, na ikiwa mwaka wa 208, 2008, tukaanza ile inaitwa spectator stage, yani kuleta watu mahali moja, gari zinazunguka zinarudi, zina entertain watu, na ikiwa kwa competition na inaendelea.
Naam.
Na ndio sasa mfumo kama huu sasa unasikia Naivas, sababu gari ziko mahali moja.
Aha.
Sasa nyinyi mkae na muendelee, hiyo inahusu mambo ya safety, because haya magari yale speed yanayoenda sasa, hautaki kukutana na kitu njiani.
Kasi kabisa ya juu huwa inakuwa kama ngapi? Ile ambayo wewe mwenyewe ushawahi kuendesha labda
Mimi mwenyewe nimewahi kupata 240 on a gravel road, 240 40 kwa ardhi, barabara ya ardhi, sio lami.
270, 240. Aha.
Manake ushindano wa magari ya safari sio kwa lami, ile inaitwa transport. Ushindano ni kwa vumbi, hiyo barabara ya vumbi, na ushindani na mtu ati shoulder to shoulder kama vile tuliona jana, hiyo ni for the purpose of the public, lakini unashindana na saa yako mwenyewe.
Aha. Naam. Aha. Naam.
Hakuna ati ule, mbeleni hii sisi wakati tulikuwa tunashindana ilikuwa ni ule ako mbele, ako mbele.
Atakaye kuwa mbele ndo wa kwanza.
Kama wewe ni number one, wewe ndio uko njiani.
Lakini sasa hivi wanaondoka baada ya dakika ngapi ndo ushindane na saa yako?
Tatu tatu tatu.
Dakika 3. Dakika 3 si kidogo sana hizo.
Because tatu, hapana, inahesabiwa dakika 3 ndio iwe kama kuna vumbi iwe imeclear, usije ukaanza ukiwa kwa vumbi la ingine, because saa hii ukiangalia, hata ukiangalia results leo utaona watu wako on a fraction of a second.
Aha. Aha.
Hiyo ni kuingiza macho kidogo hivi na kufungua, mtu acha kupita.
Mtu ashakupita. Naam, siku 5.
Yeah.
Mshindi anapatikana vipi? Siku ya kwanza kilomita ngapi? Ya pili mnafanya namna gani mpaka tujue Bwana Macharia ndo ameshinda?
Sasa kama sasa tuseme jana kwa mfano, mshindi wa jana ni ule alienda dakika chache kabisa kwa ile mzunguruko ya Kasarani.
Naam.
Ilikuwa nafikiria ni dakika 3 na sekunde kitu fulani. Sasa kila mtu ambaye atakayekuja hapo, ukiangalia kwa results wanaandika plus. Kama tuseme kwa mfano nimeenda dakika 3 na ule amekuja nyuma yangu ameenda dakika 3 na nusu, sasa inakuwa amepoteza hiyo nusu dakika. So ule atakayepoteza masaa chache zaidi kwa siku ndiye inakuwa kwa hiyo siku ameongoza. Ikienda cumulatively kwa siku zote 5 ni unapata overall mshindi ni nani, lakini ni kwa saa, sio kwa barabara.
Aha. Aha, kwa sasa kwa barabara. Nafikiri ingekuwa bora tamu zaidi wakati mnapelekana bega kwa bega kama kitambo. Ndo
Ndio sababu kwa mfano iko wakati moja ambayo tulikuwa na David Anunda. Na ilikuwa safari pia. Siku ya kwanza tulikuwa naelekea Mombasa kutoka hapo KICC. Kufika ni kama tulikuwa gari ya 35, car number 35, na John Waldegard alikuwa car number 2. Kwa hivyo alikuwa mbele yetu kwa kitambo, kwa mbali.
Naam.
Kufika ni kama alipata hitilafu kidogo ya gari. Sasa tukampita, amesema tulifurahi ati Waldegard ako nyuma yetu.
Mlipompita. Na ndo raha yake sasa hiyo. Naona turudi pale, lakini tutajua mengi zaidi manake kizazi cha kitambo kama nyie kunacho mnachosherehekea sasa hivi.
Ndio, ni kweli.
Kizazi kichanga kama sisi tunachosherehekea kutokana na mashindano haya. Hatujui tofauti iko wapi, lakini tukirudi baada ya pumziko fupi tutakuwa tujuza. David Macharia ametaja majagina, manguli, mibabe na miamba wa mashindano haya, kina Jean Kaumbura, kina David Anunda, ametaja kina Patrick Njiru, Phineas Kimathi ambao ndo mwenyekiti sasa hivi wa shirikisho hili la mashindano haya, baadhi tu ya wale ambao walitia fora kabisa. Tutakuwa tunaangalia mwaka huu kule Naivasha ni nani atakaibuka kidedea na kutia fora zaidi katika mashindano haya ya awamu ya mwaka 2021 WRC. Ni mikiki mikiki spesheli ya mbio za magari mwaka huu. Tutachukua pumziko fupi kidogo, lakini usiondoke. Tukirudi tuangalie jumbe zako mbili tatu, unasema nini kuhusiana na mashindano haya. Salia papo hapo.
Shaka wakitoana kivumbi na kijasho pale ni hapo jana katika uzinduzi wa mashindano haya ya Safari Rally awamu ya mwaka 2021 ambayo yalifanyika kutoka Kasarani hadi Naivasha kule, na watu wakajazana kweli barabarani kuangalia kulikoni. Hii leo itakuwa ndo siku ya ndovu kumla mwanawe, maana yanaanzia kule, na mwanaspoti wetu Yoshua Makori atakuwa anajiunga nasi muda si mrefu kutujuza tu kinachoendelea kwa sasa, maana ni siku ya pili na tunakuuliza swali mitandaoni, sema nasi, maana mbwembwe zimejaa kila pahali, mihemko na kadhalika. Je, kuregeshwa kwa mashindano ya mbio za magari nchini WRC kuna manufaa gani kwa Kenya? Sema nasi. Je, kuregeshwa kwa mbio za magari nchini Kenya WRC kuna manufaa gani kwa nchi ya Kenya na wewe Mkenya? Sema nasi @LoftyMatambo, @NTV Kenya, alama ya reli ni NTVSasa. Ukipenda pia tumia mikiki mikiki, tutakuwa tunaona jumbe zako. Studioni niko na nguli huyu David Macharia ambaye katika kipindi cha miaka 80 mpaka 85 90 alikuwa stadi sana katika hizi mbio na tujuza historia kidogo. Wakenya wanataka kujua umri wako kwa sasa, Bwana Macharia, uko na umri gani?
Niko na miaka 63.
Miaka 63. Kwa hivyo wewe bado ni barobaro.
Ndio. Barubaru.
Manake nasikia hamzeeki nyewe wana michezo.
Ni kweli, sababu ya kujiweka lazima ukae fit kwa michezo.
Ehe. Naam. Baadhi ya masuala ambayo yanaingia kwenye mitandao na pia yale ambayo nilikuwa nimejiandaa kukuuliza, mojawapo ni swala la usalama. Tumekuwa tukishuhudia video tunaziona japo nyingi si za Kenya nje, lakini kuna watu ambao huangukiwa na magari wanapotazama na hata labda watu kufariki na labda madereva kuumia. Zungumzia swala la usalama katika haya magari na pia watazamaji mbali na madereva.
Asante Lofty. Ni kweli mambo ya usalama hata kwa FIA ni kitu ya muhimu zaidi, na hasa hizi vikundi ya watu kwenda pamoja kulewa na kwenda kufuata magari ya rally ni kitu ilikuwa shida kwetu hata sisi in the federation kwa miaka kadhaa, na ulikuwa unakuta watu wanaenda kulewa, wanakimbiza magari vile wameona magari ya rally ikikimbia.
Mhm.
Lakini pia vile umesema kwa kutazama, ukijua gari inakuja kupiga kona ya kushoto, usikae pande ya kulia, manake ikienda ipotee itakuja pande hiyo.
Mm. Oh.
Kwa hivyo ni lazima ujue.
Hebu nikuelewe Bwana Macharia, tuko hapa, barabara inabeta kushoto.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hivyo kama barabara inabeta kushoto, mimi mtazamaji nisimame kulia ama nisimame kushoto?
kaa kushoto.
Nikae kushoto, inakobetea gari.
Manake gari hiyo ikija ipotee njia na uko pande ya kulia itakukuta huko, lakini ukiwa pande ya kushoto ni ngumu sana ikukute.
O, ikishindwa kubeta itaenda kulia. Aha.
Kwa hivyo ndio unasikiza unaambiangwa iko spectator stage na mnaambiwa vile mtakaa, lakini watu bishana, unakuta mtu amekaa the wrong side of the road, na hapo ndio shida inatokeanga.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Lakini kwa magari ya safari yenyewe hata ikibiringika unakuta mtu tu anatoka akiwa mzima, manake iko na roll cage.
Mm.
Hii nguo nimevaa hii sababu hiyo gari inatumia petroli ya high octane, ile inaitwa avgas, ile mafuta inatumiwa na ndege na ni very flammable.
Naam. Naam.
Sasa hii nguo pia ni fireproof na ni nguo inakuzuia.
Kwa hivyo hili si surupwenye tu la kawaida hili.
Hapana, hapana.
Limefanyiwa nini ndo lisishike moto?
Ziko na layers tatu
Aha.
ya kuzuia mwili yako kutoka kwa anything that will come from out.
Mhm.
Na ukiangalia utaona zote ziko tofauti.
Naam.
Hata ukipitia ni kama zile za zimamoto, unaweza pitia kwa moto na itakuguza na utoke salama.
Ah, na utoke salama. Aha.
Pia unakuta uko kwa gari lakini bado unakaa na helmet ya kuzuia pia kugongwa na kitu yoyote.
Naam.
Alafu kama ni gari ndani unakuta kila kitu imefungiliwa vizuri.
Mm.
Usije gari tuseme ime roll, ukute iko umegongwa kichwa na jack kama nini, hiyo umezuiwa kwa hizo vitu yote.
Mm. Aha.
Lakini kwa spectators ni vizuri kujizuia na usijaribu vile unaona what we call don't try this at home.
Ah.
Usijaribu kwenda vile hizo magari zinaenda.
Naam. Naam. Historia ya ajali. Je, kuna ajali ngapi zimefanyika Kenya katika kumbukumbu zako kuhusiana na mbio za magari?
Iko ajali ambayo sio ajali ati ya kuhusisha magari ya rally peke yake. Ajali ambazo zilifanyika wakati moja ni kuko na spectator pengine ameingia kwa njia ya magari.
Mm.
Hakuna vifo tumeshuhudia isipokuwa zile unnatural deaths.
Mm.
Lakini kwa historia ya Kenya ni wachache sana ambao wamefanya. Iko wakati mmoja kina Munyegera walifagiliwa na maji, lakini hiyo sio ati ni ajali.
Mm.
Ajali zimefanyika sisi wenyewe tukiwa na Patrick, tukiwa na Phineas, tumeroll mara kadhaa, tumecrash mara kadhaa, hata kucha, hata nini, hata nini.
Mkatoka wazima bila hata kuchubuka ngozi. Aha.
Kwa hiyo, kama hiyo mwaka tulifanya ya mwisho, just before that tulifanya KNRC event, Tukiwa tu na Phineas hapa pande ya Isinya, tuliruka jump moja kuland chini, hatuko na mguu hata moja na hatukuwahi kuziona tena.
Miguu ya matairi ya gari yakapotea.
Tairi rims zikapasuka na zikapotea, hata wale watu kuziona tena. Tulibaki na mguu mmoja tu kwa gari kabisa kabisa.
Na mkaponea. Uko hapa kweli uliponea, ni ushuhuda.
Niko hapa.
Bwana Macharia, udhamini umegusia kwamba udhamini umekuwa tatizo. Ilikuja kufika wakati karibu mashindano haya yafifie, maana hakukuwa na udhamini wa kutosha. Gharama ya kuliandaa gari na udhamini unafika kiwango gani ndio kuwe na haya matatizo kwamba lazima kuwe na udhamini wa kutosha kabla ya kwenda kwenye mashindano?
Ni kweli, sababu kama unavyojua sasa hii gari ya rally si gari ya kawaida. Hata ukinunua gari showroom na utake kuiconvert ikuwe gari ya rally utaweza, lakini ni bei kali.
Naam.
Sababu tuseme kwa mfano magari unayoona sasa, hata sizungumzii mambo ya hii ya WRC cars, because hiyo WRC cars unasikia imezidi
Milioni kwa gari moja kuliandaa.
milioni 100 zaidi kwa moja. Alafu spares utakuta inabeba spares za milioni kadhaa pia.
Hivyo vipuri vya kubadilisha iwapo kuna matatizo vinafaa kuwa tayari vimeandaliwa, vya milioni kadhaa, vinabebwa kwenye gari ama vitawekwa wapi mashindano yakianza?
Kabisa milioni kadhaa. Kama sasa unaona kama vile unaona sasa Naivasha ni service park. Sasa ukizunguka unarudi unafanyiwa service pale.
Yeah. Kila siku.
Ukizunguka unarudi hata sio kila siku. Kila mzunguruko wa section fulani unarudi hapo. Hata kwa mara tatu unaweza fanyiwa service tatu.
Faida ya hiyo hasara yote, kwani mshindi anatoka na kima gani, kiasi gani cha pesa?
Hiyo ni swali ishaulizwa mara mingi sana. Na hii kwa mashindano ya mbio ni kama, sio kama golf ambao mnapigania pesa.
Naam.
Hii one, kwa hizi gari za FIA WRC cars, hiyo ni mashindano kati ya manufacturers. Na mashindano yao ni nani atakuwa na jina zaidi. Tuseme Kenya kwa mfano, watu wameheshimu Toyota.
Ah. Ehe.
Iliwahi shinda mashindano mingi sana.
Aha.
Mbeleni kabla tuanze kurali na Subaru, mimi na Patrick hakuna mtu alikuwa anajua Subaru ni nini.
Ehe.
Kwanza alikuwa anashangaa gari ndogo four wheel how?
Ehe.
Inawezaje kuwa ni four wheel na ni gari ndogo, na tunajua Land Rover ndio iko na chuma ya kuweka four wheel.
Naam. Naam.
So tukarali nayo miaka kadhaa na ndio watu wakajua Subaru ni nini. Saa hii hata nimesikia watu wameanza kusema badala ya kusema WRC rally, sasa wanasema Subaru rally. Sababu wanaona Subaru ndio gari ya rally.
Naam.
Haya, hawa Ford hawajaifanya vizuri sana hapa nchini, lakini sasa ukiangalia Ford wakianza kufanya vizuri utakuta watu wameanza kununua Ford. So hii ni marketing.
Kwa hivyo ni mashindano ya mababi wa kutengeneza magari.
Ndio, alafu
Sisi madereva tunatumiwa tu huku chini, lakini lazima kuna faida, hatuwezi tu kutumiwa hivyo.
iko manake unaona ukiangalia gari yote iko na advertisement kama billboard.
Naam.
Kama ni Shell ama kama ni KCB wameweka sticker yao, wanakusupport somehow because you are moving billboard, you are marketing them. So pia magari ya rally inatumika kama billboard, mobile billboard.
Aha. Kima cha juu kabisa ambacho labda umewahi kupata kama mshindi ni kiasi gani, Macharia?
Hakuna pesa inapatiwanwa at all.
Sasa unaondokaje na huku kuchoka kote siku 5?
Unachukua ile silver, unachukua tu ile kombe, lakini sasa ile support na kushinda kwako inakuongezea your sponsors.
Aha.
Sponsors mnaweza kuwa mmeagree hata 10 million or 15 million, lakini hapo ndio unajenga.
Aha.
Lakini kwa pale ati kupata kitinda, hapana, hakuna cash, hakuna, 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 hakuna.
Hakuna kitita cha pesa cha pale kwa pale. Hakuna pesa taslim. Ah. Naam, kwa nini haya magari hayatumiki barabarani siku za kawaida? Haya ya mashindano tu watu wajifreshe nayo tu kama tunavyoona hizi Subaru ulizozitaja zingine.
Vile nisema ni magari yenye gharama kubwa sana, na suspension sio gari ambao ni comfortable, ni gari inaenda kama farasi, ni gari inachokesha.
Oh. Oh. Inarukaruka.
Kama ni zile tairi, kama ni zile tairi ikikaa kwa lami inapasua pasua, inapasuliwa pasuliwa.
Inadunda dunda.
Watu waumini ati oh, sababu ni ya rally itakaa sana nikiendesha. Ikienda kwa lami for a few days unakuta imepasuka pasuka yote.
Kwa nini matairi yapasuke kwenye lami?
Sababu inajaribu, unajua grip kwa mchanga inauma mchanga na inatupa.
Okay.
Lakini hapa inauma lami na haitupi. Sasa inaenda ikipasua tairi, inaumia.
Inaumia. Sasa ni lami dhidi ya tairi.
Lakini Ukitaka kurally kwa tarmac, iko pia tairi yenye utatumia kwa tarmac, lakini kama ni za gravel ukitumia kwa tarmac ni hasara tupu.
Mtazamaji, tunakutoa taka masikioni kuhusiana na mashindano haya. Huyu ulikuwa tu ni Vasha, Vasha. Kumbe kuna mengi unafaa kuyajua kuhusiana na WRC mwaka 2021. Bwana Macharia anatujuza mengi mazuri kabisa. Sema nasi unajifunza nini na zaidi unaona faida ya mashindano haya ya WRC 2021 kuletwa Kenya, kuna faida gani? Zungumza nasi mitandaoni, nitakuwa nakwenda kwenye kiwambo chetu pale kuangalia jumbe zako mbili tatu. Bwana Macharia, tofauti ya mbio za magari bara Europa na mataifa mengine yaliyoendelea zaidi na hapa Kenya, Afrika, iko wapi tofauti?
Tuseme sasa mbeleni kabla hii kuja ilikuwa mnazunguka mahali mbali mbali, lakini si vile distance ilipungua, ndio sasa mnakuta mko mahali moja enclosed. Sasa Africa, the weather na zile vitu naona kwa environment, they are totally different na Europe, because Europe ni kama unakimbilia tu kwa kiwanja ya lami na there are those places that are rough, but sio kama Africa.
Hapa kuko rafu zaidi.
Hapa na Argentina tuko karibu the same na New Zealand, lakini kwa Europa hakuna mahali kama hiyo.
Manake nimeona baadhi ya wale madereva ambao tumewahoji tangu juzi, wanaspoti wetu wakiwahoji, wanasema hii ndo mara yangu ya kwanza kuja Afrika, kuko tofauti na kule kwetu bara Europa. Sasa sijui wako na wasiwasi, wanaona hawataweza, na huo tofauti wanaozungumzia zaidi uko wapi na utaathiri vipi labda uendeshaji wao magari katika mashindano haya?
Kusema kweli, kila mabadiliko inakuanga na kwanza na hesitation, unaogopa kwanza.
Naam.
Na vile tunasema, unajua hata ingawaje zile barabara zimefanyiwa graving na nini, lakini sio kama Europa. Zile ni smoother than what we have here. Na attitude pia also matters, sababu hata gari zenyewe setiwa attitude ndio ujue intake na fuel na nini, mambo ya fuel na injections. Sasa hiyo ndio ile inakuanga uoga, labda settings zetu hazitafanya kazi hapa sababu ni mara ya kwanza. Lakini ukumbuke kabla safari yenyewe kuanza, hautuma mainjinia wanachukua, wanafanya all the tests na wanarudi tena factory to develop those ones.
Naam.
Sasa hiyo ndio ile uoga,
Kwa hivyo magari yatakwenda kutengenezwa yaendane na kilichoonekana barabarani ama kule kule mashambani.
ndio.
Aha.
Na ndio unakuta ile gari inatumika Kenya saa hii, sio hiyo gari haiwezi tumika Europe, ni sababu settings ni completely different, na
Kwa nini? Aha. Ina nguvu zaidi ama haina nguvu zaidi?
ina nguvu zaidi, lakini inayo stamina na attitude ni tofauti na Europe.
Aha.
Sasa manake hapa you require more stamina than ile ya Europe. Gari pale pale ni mbio, lakini hapa ni mbio na gari ikue na ugumu yake ni mwamba.
Gari yenyewe ile. Ehe. Iwe ni gari mwamba. Aha. Naam, umezungumzia kuhusu jinsi mashindano haya yanavyofanywa, labda mmoja anaondoka gari la kwanza baada ya dakika 3, alafu tunafanya hesabu ya pamoja kutoka siku ya kwanza hadi ya 5 tupate mshindi.
Ndio
Je, katika mbio za langalanga mfumoni huo ama mtindo wa kutafuta mshindi ni tofauti?
hiyo ni tofauti kabisa.
Inafanyikaje kwenye langalanga?
Wale walangalanga ukiangalia wanafanya practice siku ya kwanza ndio upate ile pole position, ndio unakuta wewe uko hapa mbele, sababu imeonekana vile ulifanya practice utakuwa pande hii, kuna wengine pande hii, lakini ile ni kibendera kikianguka hivi nyote, hata ako mbele ndio ako mbele.
Ni kama mbio za binadamu, kama marathon.
Kama marathon ya binadamu ule ako mbele ndio ako mbele, hakuna kitu kingine.
Hapo ndo kuna tofauti.
Sasa ile ubora ni sasa mtu anajaribu kuboresha masaa, tuseme ni kiwanja fulani mlikimbilia, huyu akafanya kwa masaa 3. Sasa unajaribu kuvunja hiyo rekodi, lakini ule ako mbele, no, nothing can change, yeye ndio ako mbele. Hata kwa pikipiki ule ako mbele ndio ako mbele.
Aha. Naam, kuna ripoti ambazo zinaarifu kwamba yule aliye na umri uliovuta zaidi katika haya mashindano anafikiri na miaka 90 umri.
90. Ndio.
Wewe una miaka 60 na mbona hujatamani kuendelea? Je, yule uwezo wake unaotathmini vipi?
Ni kweli hata tuseme kama marehemu Odegaard alikufa tu kwa hiyo miaka na bado alikuwa anakimbia. Hata ndio nakwambia hata sisi naangalia tu, lakini hautaki kukimbia kwa hiyo unaangalia kukimbia kwa ile classic rally ambayo ni longer, where you actually move to many parts.
Aha.
Na huyo mzee tulikuwa pia na rally tu na yeye alikuwa anakuja na kurudi, kuja na kurudi, na ni mtu anapenda safari, amekuja Kwa mapenzi yake ya safari.
Huyu wa miaka 90.
Ndio tuseme kama hapana, ya kwake ni ngumu kidogo.
Je, unaona anaweza chukua ushindi?
Hana ile damu joto ya vijana sasa, lakini ni vizuri hata unajua kwa kila mashindano tunasemanga iko watu wawili, iko participant na competitor.
Aha. Kwa hivyo tutarajie hivi karibuni Macharia anarudi ulingoni.
Sasa I don't rule it out.
Wanasemaje wana mitandao? Narudi kusoma jumbe zako mbili tatu. Zungumza nasi tu iwapo unaona kuna manufaa yote kwa Kenya kuletwa kwa mashindano ya WRC nchini Kenya miaka 19 baadaye, ni awamu ya mwaka 2021. Sema nasi @LoftyMatambo @NTV Kenya. Ni mikiki mikiki speciali Safari Rally. Makori tutajiunga naye tukirudi labda kutoka kule Naivasha. Usiende mbali. Ulikosa jana, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa: mbwembwe, raha, mihemko, taharuki na matarajio sufufu miongoni mwa Wakenya kutoka jumba la kimataifa la KICC hadi Naivasha. Nikitaja Naivasha, mwenzangu yuko kule mwanaspoti mahiri Joshua Makori kutujuza kinachoendelea, maana hapa tunagusagusa na mwenzangu David Macharia, lakini mengi zaidi yako kule. Bwana Makori, hebu tujiunge nawe tujuze tu ya shanza ya leo yamefikia wapi, tujue nini kuhusiana na mashindano haya kutoka Naivasha.
Lofty, kiukweli niko katika anga na ardhi ya Karagita hapa Naivasha, kaunti ya Nakuru, na nimekuwa katika maeneo ya ndani kabisa, mahali ambapo tayari madereva wamekwisha kupitia katika mzunguko wa kwanza kabisa, eneo ambalo linafahamika kama Kedong, na hapo ndani ndio nimepata mahangaiko hapa na pale, manake mitandao nayo inafeli lakini Mungu ni mkuu, tayari tumewahi hapa Karagita, mahali ambapo ni kumegee hali inayoendelea kwa sasa, manake walitoka kule ndani kabisa Naivasha, kule eneo la KWS, wakaja moja kwa moja hadi hapa Kedong, wamekwisha kwenda Oserian, watarejea tena kule Kedong na kisha waelekee tena Oserian kwa heshima kubwa ya kuhitimisha shughuli ya leo, ikiwa ni siku ya pili ya mashindano makubwa kabisa ya bara Afrika, mashindano ambayo yamekuja hapa Kenya kwa mara ya kwanza tena barani Afrika. Kumbuka kwamba Kenya ikiandaa ni bara Afrika linaandaa haya mashindano ya Safari Rally ambayo yamerejea nyumbani kwa mara ya kwanza baada ya ukame mkubwa kabisa na ugumba na utasa wa miaka 19 ambayo subira yake jana tumeikata kata katika nje ya ukumbi wa KICC. Rais Uhuru Kenyatta akafungua rasmi mashindano haya ambayo leo ni siku ya pili, yataendelea kesho siku ya tatu Jumamosi, yatamatike rasmi siku ya nne ikiwa ni siku ya Jumapili hapa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Na hapa nilipo nataka mwanzo niseme na wananchi kadhaa kabla nije nikuoneshe nani na nani anaongoza msimamo hadi dakika hii, manake shughuli ni nzito. Niseme nao hapa wawili watatu. Mwanzo nianze na ndugu yangu hapa. Mwanzo, jina lako unaitwa nani? Mashindano yamekuja nyumbani na hapa Karagita myapokeaje? Nitakushikia microphone.
Sisi tumeshukuru sana kuja kwenu na tunafurahi kuona safari hii muji ya Karagita. Sina mengi, niko na hayo peke yake.
Na hii inawasaidiaje hapa Karagita? Manake nyinyi sasa ndio mna furaha sana hapa Kenya mzima, mashindano yanafanyika kwenyu
Sisi tunafurahi kuona safari zikipita hapa na tunafurahi.
kabisa, eh? Wacha niseme na ndugu yangu mmoja hapa, naona anakula kula miwa hapa, yuko vizuri. Mwanzo, jina lako unaitwa nani? Yamekuja nyumbani, faida yake ipi kwenyu
Inaleta faida kwa tunafurahi tukiona wageni kwetu, na tunafurahia tukiona imekuja imerejea, inaleta faida kwa
upande wa kibiashara?
inaleta faida kwa upande wa kibiashara na kwa nchi yetu.
Kabisa. Wacha niseme na mama mmoja, usikimbie. Mwanzo, unaitwa nani? Na hapa naona umeandamana kabisa na mtoto wako hapa mdogo. Ina maana gani haya mashindano kufanyika hapa kwenyu?
Ina maana kubwa kwa sisi, inatusaidia, tunafurahia wakati tunaona wageni huku kwetu. Tunasikia raha kama imerudi tena na ni hayo tu.
Wacha niseme na mwingine mmoja hapa, yuko pembeni kabisa, ndugu yangu hapa. Mwanzo uanze na jina lako, maanake hawa wawili hawajasema majina yao. Unaitwa nani? Na kijumla tu haya mashindano umeyapokeaje kama kijana?
Thank you so much. My name is Alex. Nimeshukuru sana.
I'm so happy for the WRC. I'm an event organizer. Like, it may bring the face of Kenya and Naivasha back venye kitambo ilikuwa. So at the moment kuko busy, kila mtu at least anapata kitu, wachuuzi pia wanafurahia, tourism imerudi, hoteli ziko booked zote, so tunafurahia. Transport, logistics zote zinashughulikiwa vizuri, na pia tumefurahia juu ya security.
Shabiki wa mgani? Manake yuko Ian Duncan, yuko Carl Flash Tundo, wako mandugu wawili Warai mwenyewe. Mwanzo wewe shabiki wa mgani?
Definitely kwangu ni Kimathi. Kimathi ako na Betika.
Makre?
Like, yeah, niko na yeye bumper to bumper and I'm still na muombea ashinde hii rally.
Manake pia ukiangalia majumba yote, mahoteli makubwa yamekusha kujaa kabisa. Yaani hapa jana mimi nikitua kwa kulala ujipange tu, manake wale waingia mapema ndo wanaokwenda kisimani mapema wanakula yale maji ambayo ni maenge, maji masafi. Mimi nimehangaika. Mahoteli yamejaa kibiashara, mnaonaje?
Kibiashara iko fresh, inaona iko sawa hadi kwa ground bado Airbnb ziko sawa huku ndani pia locals imebidi hadi wapangaji nyumba wanapeana space watu allow watalii waingie kwa nyumba zetu hivyo, so my entrepreneurs wana benefit bado.
Alafu unaonaje spoti? Manake spoti inaunganisha watu, spoti inaleta raha, burudani, spoti inaleta ajira yenyewe, spoti inaleta dunia yote Kenya. Unaizungumziaje spoti?
Hapo spoti kwa kweli ni kitu freshi sana kwa sababu imetujumuisha Wakenya wote, watu kutoka mbali worldwide, na tumefurahi. Hiyo ndio, na bado tuna interact na watu mbali mbali, so tunafurahia sana.
Asante sana na kila laheri.
Asante sana.
Wacha niseme na huyu ndugu mwingine hapa, naona ameandamana pia na mtoto wake mdogo kwa heshima kubwa ya kumwambia kwamba Kenya inaandaa mashindano makubwa ya dunia. Ndugu yangu, naitwa nani na hii ina faida gani kwenyu?
Mimi naitwa Petro Chemiatu Walumbe. I'm from Trans Nzoia County, but here I'm work in Flamingo Horticulture. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu all the way from Trans Nzoia nimeona tangia nikuje kazi hapa Naivasha, nimeona kuna uwepo mkubwa kwamba kuna biashara zinanoga, kuna watu at least tunapata kitu ya kukula, si kama hapo mwanzo vile ilivyokuwa.
Kwa hiyo ni faida kubwa sana.
Ni faida kubwa sana kwetu kama sisi wafanyikazi, na faida kubwa sana kama wafanyikazi na pia na wanabodaboda pia.
Shabiki wa mashindano ya magari, shabiki wa kandanda, shabiki wa riadha?
Tunamtakia ule crane muhindi mwenye tunataka ule tu muhindi wetu ule.
Wewe mwenyewe shabiki wa mchezo gani?
Ni ule tu wa rally.
Kabisa.
Huwa nafurahia sana rally. Ndio maanake niko hapa kabisa.
Haki walai. Asante sana, kila laheri.
Asante.
Angalau niseme na mwingine, bado wapo wengi hapa. Ndugu yangu tayari umejileta mwenyewe bila kuitwa. Haya, mwanzo unaitwa nani? Na ngoja subiri subiri taratibu ndugu yangu. Unaitwa nani na yamekuja hapa kwenyu unayaonaje?
Kweli mimi ni mkazi wa Nyandarua Laikipia. Nimefurahia sana, nimetoka kule kwote kuja ku represent Laikipia, Nyandarua County hapa, na sisi tumefurahia sana. Ni mwanzo, manake tumekuwa tukisikia tu ati kuna rally, kuna rally imekuwa miaka 19 iliyopita, lakini sasa tunafurahia sana kuwa tunaiona live, si story. Unajua kitambo ilikuwa ni story.
Naomba uvae maski vizuri ndo kidogo uteme madini kwa uzuri na ujikinge na janga la homa ya corona. Haya, endelea.
Asante. Sisi kama wakazi wa Nyandarua tumefurahia na I'm born here, nimezaliwa hapa na tumefurahia sana ku hold hii event. Ni kubwa sana manake ina represent dunia nzima, si Naivasha tu, si Kenya tu, si Afrika, ni dunia nzima.
Nini kimekusukuma umetoka kule Nyandarua kuja hadi hapa?
Imekuwa ni miaka 19 sasa kama nilivyosema. Imekuwa ni historia. Na sasa tumekuja kuona live mahali ambapo sasa si historia, tunaona live mambo ambayo tumekuwa tukisikia kutoka kwa wakubwa wetu ambao walikuwa pale mbele, sasa tunaona live.
Uko nyuma ya dereva mgani?
Mimi niko nyuma ya huyu muhindi mwenye ana represent Kenya ambaye sijajua, na pia niko nyuma ya Simba Cement local KRC, niko nyuma ya Simba Cement.
Safi kabisa, kila la heri.
Asante sana.
Hao ni raia ambao kidogo hapa wako kufuatilia moja kwa moja tena kwa karibu sana mashindano haya, raundi ya Kenya, raundi ya bara Afrika ambayo inafanyika hapa katika anga na ardhi ya Naivasha, kaunti ya Nakuru. Na hii barabara Ndio mara nyingi nimeona magari kadhaa yanapitia hapa kwa heshima kubwa yakipanda labda kuingia kule Oserian na hata kurejea tena katika eneo hilo la chini ambalo tayari mimi nilikuwa pale la Kedong, na tayari mashabiki wamejaa hadi pomoni kule Kedong wakiwa tayari wanafuatilia kwa karibu sana mashindano haya ambayo ni historia kubwa sana inaandikishwa hapa Kenya. Sitaki nimege mengi, mwanzo nimalizane na raia wenzangu kisha nione inakuwa kwaje. Ndugu yangu njoo, usiogope. Mwanzo unaonaje mashindano kuwa hapa nyumbani? Nitakushikia microphone.
Hii mashindano nimefurahi sana juu ni miaka mingi sana kuona kitu kama hii, lakini siku ya leo sema ni asante kuja hapa kuona Safari Rally ni mara ya kwanza. So muendelee hivyo hivyo na tutasema ni asante.
Hapa nyumbani?
Hapa nyumbani ni Webuye.
Umekuja hapa kuangalia mashindano ama uo unaishi hapa?
Naishi hapa lakini home to Webuye.
Kwa hiyo ni bahati sana ukiwa hapo na yaona.
Yes.
Kila laheri.
Amen.
Nani mwingine mmoja ndugu yangu hapa naona umetulia tisti kabisa. Tulia, tulia na baiskeli. Mwanzo unaitwa nani? Na pili unaonaje mashindano akiwa hapa nyumbani?
Mimi naitwa John Miago. Mashindano ni poa. Tumeshukuru rais yetu kuturudishia sport ya Safari Rally. Niliona hii kitu miaka ya Moi, enzi ya Moi, mpaka leo sijaona tena. Challenge yenye mama tofauti kidogo ni kwamba ile enzi walikuwa nasunguka Kenya mzima, na hii imekuja kubaniwa kidogo, ikakuwa kidogo. Sasa kuna watoto wenye wazaliwa nyuma yetu hawajafikia hii. Sasa naomba next time ikirudi iwe Kenya yote, ile wale watoto wajukuu wale wamebaki nyuma waionie vile tulianza kuona mapema.
Miaka 19 umeiona mwisho ikifanyika mwaka 2002, wakati huo rais wa kwanza Moi alikuwa ndo anaondoka ondoka madarakani baada ya kuhudumu miaka 24. Kipindi kile unakikumbukaje?
Hiyo wakati ile ilikuwa mzuri sababu tulikuwa tunafikia kama huko pande chini huko, Safari ilikuwa inaenda yote inasunguka.
Kama si kama sasa iko eneo moja.
Sasa imebanwa pande hii, ilikuwa inasunguka. Sasa kila mtoto mdogo atajua Safari Rally ni nini, aone nani, ajue history. Unajua history ilikuja kupotea katika nchi yetu ya Kenya. Sasa history kitu ya maana, mtoto atakuja kusema niliona Safari Rally mwaka fulani vile, sasa ndivyo mimi nasema hivi, niliona ikiwa huko chini. Hiyo ndio challenge niko nayo, lakini biashara iko sawa, tuko sawa.
Umeridhishwa
Nimeridhishwa na program ya serikali, nashukuru government kwa turudisha sport yote Kenya hii.
kabisa. Asante sana ndugu yangu. Ukiangalia hilo ni gari mojawapo ya magari ambayo yanashiriki haya mashindano, magari makubwa mazito mazito kabisa, 100%. Wacha nikumegee kidogo takwimu mbili tatu ndio nirejee studio. Lofty afanye mawili matatu kisha aje kwangu kwa heshima kubwa ya kuhitimisha hiki kitu moja kwa moja kutoka hapa. Sasa yuko bingwa mtetezi ambaye ni Sebastian Ogier. Hapa Kenya mimi namuita Ogier. Anafanya mambo mazito na jana ameongoza katika ule mzunguko wa kuingia uwanja wa kimataifa Moi Kasarani akiwa tayari ametumia muda wa saa 3 dakika 21.5. Sebastian huyu ni Mfaransa, ameishi duniani miaka 37 akiwa tayari amefanya mashindano haya kuyashinda mara 7. Safari hii anawinda ubingwa wake wa 8 na alianza kutesa na kuiteka anga katika haya mashindano makubwa duniani mwaka 2013, akashinda mwaka 2014, akang'aa mwaka 2015, akafanya kweli mwaka 2016, mwaka 2017 akaenda na taji nyumbani katika kule kutetea. Mwaka 2018 akawa ameshinda mara ya mwisho, manake mwaka 2019 likaenda kwingine na likaenda kwa mshindani wake mkubwa kabisa ambaye yuko hapa Kenya na anafanya mambo makuu akiwa anafahamika kama Ott Tanak, anatokea kule Estonia, akashinda huyo Tanak mwaka 2019, alafu Sebastian mwenyewe akarejea mwaka 2020 akashinda tena haya mashindano. Yuko hapa nyumbani, anasema anataka ashinde tena, kisha msimu ujao aseme tosha, astaafu kabisa, aenda ishughulikie familia yake ambayo hajapata muda mwingi ukaa nayo, kwa sababu mashindano ya magari yamechukua muda wake mwingi kabisa, lakini ule muda mwingi ambao amechukua katika mashindano ya magari tayari hajutii, anajivunia mataji kadhaa ambayo amenyakua. Kiukweli, wacha ni hesabu 1 2 3 4 5 6 7 mfululizo, alafu sasa anawania hilo la 8 hapa nyumbani. Sasa nataka nimege ndefu pasi hii kutoka hapa Karagita hadi kule Studio Nation Center Lofty afanye mawili matatu, niende pembeni kidogo nitafute watu wengine wawili watatu kusema nao, kisha nihitimishe shughuli hii kutoka hapa. Kwa hiyo kwa sasa Lofty, basi uwanja ni wako hapo studio.
Nimedaka pasi safi. Asante sana mwanaspoti Makori akiwa maeneo ya Naivasha pale, ametupatia historia, taswira kamili inavyoendelea.
Ndo yale magari ambayo tunayaona kupitia pale, lakini kubwa zaidi ni pale Kedong ambapo Wakenya wamejiandaa, hata mbwa twaona pale kuweza kuangalia kulikoni katika mashindano haya awamu ya mwaka 2021. Tumekuuliza swali mitandaoni, mtazamaji wetu sema nasi, je, unahisi mashindano haya kuja hapa Kenya miaka 19 baadaye yana faida gani? Zungumza nasi. Je, mtazamaji, unahisi mashindano ya WRC ya Safari Rally kuja Kenya baada ya miaka 19 yana faida gani? Na ndilo swali hapa ambalo tumekuuliza. Nitakuwa nasoma jumbe mbili tatu. Naona Elias Mwongera anasema Lofty, hata sina habari bwana, labda wewe utuambie. Ndio maana tuko hapa studioni na David Macharia ambaye ni bingwa kivyake, maana alishiriki kwa miaka mingi, hata kuwa mwenyekiti wa shirikisho hili, atakuwa anatujuza. Alafu Sid Onyi Onyi anasema ni muhimu sana Lofty kwa uchumi wa taifa letu kama Wakenya tunafurahia, maana ni kama utalii huo, watu wanakuja. Lakini kuna hashtag kadhaa ambazo zimekuwa zikitrendi, moja ni ya Vasha. Hebu tuangalie kuna yapi ya kukujuza kuhusiana na haya, wanaielewaje Wakenya hii Safari Rally? Anasema ile siku ambapo Safari Rally ilianza vyema kabisa kule Vasha, baadaye watu wakitazama kilichofanyika ni kipi, wacha tuone ni gari aina gani linakuja hapa. Haya, kumbe ukaja kuja wilbaru pale. Wakenya wana vituko kweli. Wacha tuangalie kama kuna yapi mengine, nadhani vichekesho tu. Naam, haya ni ambayo yanaendelea kwa sasa. Anasema ilikuwa vyema kabisa ya kuvutia macho tulipoona Safari Rally drivers wakiweza kuingia kutoka Kasarani pale kuelekea Vasha. Kwa hivyo Wakenya wanafuatilia, wanasema kwamba inaleta kumbukumbu za kale. Asante sana Wakenya kwa kufuatilia. Hii nayo ina mambo yake, wacha nisisome. Alafu anadai nimpeleke Vasha this weekend. Haya, mambo mengine yale, maana watu walitia mpaka vitu visivyostahili, lakini ni sawa, ndo Wakenya hao. Alafu hey guys, Vasha, tafadhali mkiniona huyu dem mwambieni kwamba aendeshe Subaru vikrezi just like ana drive. Haya, ndo hayo mambo jameni. Haya, lakini hapa ni dereva mmoja ambaye anajulikana kama Maxine Wahome ambaye atakuwa anawakilisha mabinti pale, lakini watu wakamfanyia ucheshi kwamba anavyoendesha gari aendeshe kama anavyoendesha mambo mengine, sijui ni gani. Haya, someone might unite Kenyans on this weekend. Anasema mimi si nabii, lakini huenda kuna kitu kikaunganisha Wakenya weekend hii, na ni hii Vasha ambayo itaunganisha Wakenya kupitia Safari Rally. Haya, naona vidosho pia wameweka mitandaoni. Ijumaa hii niko tayari kwenda Vasha, nani yuaja nami? Haya, wakwenda ajue. Haya, tutaachia hapo, sije tukaingia kubichi ambako hakuja iva, maana Wakenya nao nawaogopa mitandaoni. Haya, lakini mengine nafikiri Bwana David atayajibu. Wasemaje wa Kenya mbwembwe zao mitandaoni zile zinaleta heri ama ni shari?
Zinaleta heri, manake ukiangalia wale wenye kuandika wengi pengine hata hawakuwa wamezaliwa safari ya mwisho ikifanywa.
Ehe.
Kwa hivyo ni kitu tu wametarajia, ni kweli ma.com.
Mamilenia wale ma.com. Ehe.
Kwa hivyo ni kitu ambao tunaombea washangilie, lakini washangilie kwa bila maajali, ndio wakae salama.
Ehe, wakae salama. Kuna swala pia la corona, watu wanasema labda ni uchovu wa corona kufungiwa, wameona waende Naivasha. Kwa hivyo wengine si ajabu hata hawatafika pale Kedong na kwingineko kuangalia, watajifungia kwenye mahoteli, hawataki tu kukaa Nairobi. Kuna ukweli hapo Macharia ukitathmini?
Tuseme kweli, unajua hata mchezo ilikuwa imefungiwa sana na Wakenya unajua ni watu wa kupati na watu wa kutembea, na kwa miaka 2 sasa Wakenya walikuwa wamefungiwa, na sasa kupata nafasi kama pale Naivasha ndio vile tunasema, unasikia kila mtu anataka kutoka nje.
Naam.
At least hata kama sio rally vile unasema wengine wanaogopa corona wataenda nje, watakaa mbali mbali. Lakini kwa rally uzuri watu wafungiwi mahali moja, watu wametapakaa nje in the open.
Aha.
Kwa hivyo sio hatari kubwa sana kama michezo ingine, kama kuseme kwa mpira ambao mko kwa kiwanja nyinyi nyote, hapa watu wako mbali mbali. Kwa hivyo kwa corona sio, watu wakijichunga kwa corona, sioni ukali wa corona katika hii mashindano.
Wametawanyika, wametapanyika. Aha.
Ndio.
Naam, watu wanataka kujua iwapo umemrithisha nani katika familia yako. Je, mwanzo una watoto, una familia, na ni nani amechukua mkumbo wako wa kutaka kuwa mwendesha magari haya mashindano?
Ndio niko na bibi na watoto.
Watatu, lakini kwa familia ule aliyechukua ni my sister in law, katika hii group ya warembo bila makeup wanaitwa Stella, wakiwa na Jedida Weru na Helen Shiri.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Kwa hivyo iko watu nimeshikilia, na George Mwangi pia ni mtu ambao nimeleta mpaka sasa, yeye ni deputy clerk of course kwa hii mashindano inayoendelea.
Mm.
Ni pia tulianzana kwa navigation mpaka sasa kwa organization. Sasa ameanza kuja juu kwa mambo ya organization pia.
Aha.
Tena kwa vijana
Alishashiriki kama Maxine ambaye tumemwona yule binti, ama yeye tu ni maandalizi nyuma ya vyumba afisini kule?
ndio nani, Stella na Helen hao wamefanya hata walimaliza safari 2009 chini ya ulinzi, ndio ile group inaitwa Warembo bila makeup.
Naam, Stella. Mm. Naam.
Na tulifanya kazi kubwa sana miaka kadhaa, na pia kusaidiwa na Orie Rogomanduri to motivate them, na ikakua mpaka wamefanya mashindano season kadhaa, ndio.
Mm. Mm-hmm. Mm. Na mbona hauna mtoto wako ambaye amejitosa katika ulingo, awe ni mwana ama binti?
Na ni vijana niko nao, lakini wote unfortunately wako nje.
Mm.
Mmoja tu ndiye alikuwa na uhamu sana, lakini naye akapelekwa Iraq, anakaa Iraq kwa American Embassy.
Mm. Naam. Ama uliwakataza, uliona kuna hatari?
Hapana, hapana, sio kama mimi. Unajua mimi wakati nilikuwa naanza, hata nilikuwa naomba TV ama mtu wa radio asikuja karibu na mimi, mama asisikie, sababu mama wakati hiyo tukianza alikuwa naona kama unaenda kujiua, kama suicide.
Ehe. Ah. Naam. Unaenda kujitoa mhanga. Kifo cha kujitakia.
Kifo cha kujitakia. Sasa alikuwa na woga sana, mpaka baadaye kufanya rally mwaka moja hivi sasa naona na hii kitu ni mzuri, lakini mama hasa hakuwa nataka.
Eh, naam. Eh. Aha. Baadaye alikuja kujua ama uliweza kumrai vipi mpaka akakubali kwamba uendelee?
Wakati alianza kuona matokeo na sifa vile inaendelea tukiwa na Patrick, ndio sasa akakuwa hata kwanza yeye ndio anaombea kabla mtoke.
Mm. Naam. Aha. Na ili kuwa dereva wa Safari Rally unafaa kuwa na vigezo gani? Ni vigezo gani vinaangaliwa, labda pengine afya na labda kimo chako, uzito wako, vitu gani vitaangaliwa?
Wacha nikwambie kwa kusema kweli, isipokuwa hali ya afya ambayo ni normal, hakuna kitu ingine inaangaliwa ati lazima ukue hii, lazima ukue hii. Sasa ukishaamua kuingia hapo sasa ni wewe sasa ujikimu, as long as you have good health, hakuna kitu ingine unaulizwa, hakuna sababu.
Mm.
Sasa ni wewe ujitrain, ujiweke, uweke nidhamu, ujue ukiwa na kilo mingi gari yako imebeba mzigo mingi, kwa hivyo unapunguza, because hiyo gari inajaribu kupunguza uzito iwezekanavyo, hata kwa wewe mwenyewe, manake any kilo is added power, loss in the engine.
Mm. Mm. Naam. Aha. Aha.
Yes,
Kwa hivyo hata ikiwezekana uwe mwembamba kabisa.
kabisa.
Na ukizungumzia afya tu ya kawaida, ni afya gani? Lazima uweje katika hali ya kupumua, labda damu yako, kiwango na kadhalika, ni vitu gani vitaangaliwa?
Ni kweli kuweza kuhema, manake uko kwa joto saa yote and you are serious under pressure.
Mm.
Kwa hivyo magonjwa kama diabetic na blood pressure ndio unaweza kusurvive ukiwa nazo, lakini nayo ni ujichunge kabisa, manake kwa gari ya rally ni ile inaitwa uko kwa pressure saa yote.
Naam.
Every time. Na kama sasa wakati nilikuwa nafanya zamani, unasikia unafanya kilomita 1000 kila siku, na hata kwa normal driving kilomita 1000 ni mingi, ni kwenda Mombasa na urudi.
Mm. Mm.
Na sasa ukiwa hauko fit kabisa, itakuwa ngumu kwako and you cannot afford kucollapse kwa gari ya rally, so you must be really fit, really fit kiafya.
Mm. Aha. Aha, kiafya lazima upimwe uwe kila kitu kiko sawa kabisa.
Kweli.
Na mhariri wangu Francis Mtege anapenda sana miti na wanyama, na anataka utujibu iwapo kuna changamoto gani, athari gani kwa wanyama pori, maanake mashindano mengi ya magari kama haya yatakuwa yanapitia kwenye mbuga na kadhalika. Athari iko wapi na tunawezaje kulinda wanyama pori na misitu?
Kama sasa mwaka huu kama umejua, kabla hata kufanya kwanza mashindano ya safari, iko program safari yenyewe inaendesha ya kuongeza miti.
Mm-hmm.
Maanake kunaanza kuwa na ukosefu wa barabara vile zinatengenezwa. Sisi barabara ikitengenezwa hatufurahii, tunataka barabara ya mchanga.
Mm-hmm.
Nayo wanyama, katika wanyama hapo, nini, kwa KWS wanazuia wanyama kuja karibu na barabara, na uzuri wa wanyama akisikia tu sauti hiyo ya magari ya rally haiwezi kuja karibu.
Mm. Naam. Mm-hmm.
Unajua mbeleni ilikuwa na athari because Unatokea nje in the open, lakini sasa hii ni enclosed place, na ikiwa in the open it could have been the danger of vile unaona zamani inaweza kukutana na twiga, ukutane na ndovu, sababu nishawahi kutana nazo na simba, lakini kwa hii enclosed haiwezi kuwa na shida ya wanyama na misitu.
Naam. Aha. Naam, safi kabisa. Wakenya wanasema mazungumzo mazuri. John Chebi anasema Lofty, asante sana, awesome info. Watu wetu wa Naivasha waendelee kuenjoy rally, lakini wawe waangalifu sana. Alafu Alberto Niga anasema Lofty, niko ndani ya rally, nafurahia sana mazungumzo ya kutukosha na kutujuza mengi. Abdallah Halaki anasema imenifanya nifurahie zaidi kuelewa gari poa kuliko Subaru ni gani, ama ni mlaumu Patrick Njiru kwa kutufanya tununue Subaru. Na limejibiwa, nafikiri ni gari takaloibuka watu watapenda zaidi, mengineyo utajua mwenyewe unapokwenda kununua. Kauli yako ya mwisho Bwana Macharia, kabla ya kumpelekea Makori atamatishe Naivasha.
Yangu ni kuwa tuweke nidhamu katika mashindano hii, manake tuko na ule mkubwa wa dunia John Todd ambayo wana observe, iko observers wengi sana wanaangalia.
Naam.
Kwa hivyo hatutaki tena kurudi mahali tulikuwa, sababu wakati safari ilitoka hapa ilikuwa tu ni kwa makosa kidogo na kutosikizana kidogo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo naomba Wakenya watu wote washirikiane to make sure hata next year itarudi.
Asante sana. Huyo ni Bwana David Macharia ambaye alikuwa dereva wa mbio za magari kutoka mwaka 2080 hadi 90 hapo, na hata kuwa mwenyekiti wakati fulani wa shirikisho hili. Lakini kwa nini tuendelee kuandikia mate studioni na hali kipute kiko nyanjani Naivasha? Wacha nimrushie mwanaspoti Makori atamatishe kule na kumalizia. Mie nimekuwa wako Lofty Matambo, asante sana, endelea kutazama Mikiki Mikiki ya Safari Rally. Kwako Makori.
Kuntu kabisa Lofty hapa tayari nimepata kilomita ambazo wanakwenda leo. Wameanza asubuhi kule Chui Lodge kilomita 13.34, wakaingia Kedong kilomita 32.68, wakaenda Oserian kilomita 18.87, na wanafanya mizunguko, kwa hiyo ni mara mbili. Alafu kesho Jumamosi wataanzia Elementaita, waende Soysambu, alafu waende Sleeping Warrior. Hiyo ni siku ya Jumamosi ambayo tayari Elementaita ni kilomita 14.67, Soysambu kilomita 20.33, Sleeping Warrior kilomita 31.04, na wanakwenda mara mbili. Na hilo ni gari ambalo unaliona hapo yanapita kwa starehe kubwa kabisa. Mahali nilikosimama hapa Karagita ni barabara ambayo wanapitia. Alafu siku ya Jumapili ambayo ni funga kazi twenzetu sasa na wageni warejee nyumbani kwao, Lodwar itakuwa ni kilomita 11.33, Hell's Gate itakuwa ni kilomita 10.56, alafu Malewa kilomita 9.71 itakuwa ni shughuli ya Jumapili, funga kazi twenzetu. Alafu hawa madereva hapa nyumbani, matumaini ya Wakenya wote yako kwao Mandogo Onkare Rai na nduguye watoka nitoke ambaye ni Tejveer Rai mwenyewe pia, na tayari wanafanya kweli kabisa katika kule kuhakikisha kwamba wanainua hadhi ya Kenya hapa nyumbani. Wako Baldev Chaga ambaye leo gari lake limekuwa na itilafu hapa na pale, lakini yuko mashindanoni, na yuko mshindi wa Equator Rally ambaye aliwahi kutesa katika mashindano mwigo yaliyofanyika hapa hapa Naivasha, Carl Flash Tundo ambaye vile vile aliwahi kushinda mashindano ya taifa mara kadhaa. Alafu ni jana tu Rais Uhuru Kenyatta aliyefungua haya mashindano kule maeneo ya uwanja ama pembeni tu mwa KICC, akiwa anaandamana kabisa na waziri wa michezo Amina Mohamed. Rais wa mashindano haya ya dunia akiwa ni Jean Todt, pia yuko hapa nyumbani na alikuwa pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba, akienda shughuli nzito bila shaka pia akiwa anaandamana na Phineas Kimathi ambaye ni rais wa shirikisho la mashindano ya magari hapa nyumbani, wakiwa wamefanya shughuli nzito kuhakikisha kwamba haya mashindano yanarejea hapa nyumbani kwa mara ya kwanza baada ya ukame wa miaka hiyo 19, kasoro ikiwa ni mwaka mmoja tu igonge miongo miwili. Sekunde mbili tatu niseme na mmoja hapa tu, mmoja peke yake. Ndugu yangu, mwanzo umeyapokeaje haya mashindano?
Oh, asante sana kwa majina, naitwa Daniel Okumu. Oh, leo tumekuwa na shughuli mzuri ya kutazama Safari Rally. Mimi nimeona vitu mingi sana zenye hata sijaiona kwa maisha yangu. Kwa hivyo tumefurahia sana, tunatarajia next time tena iletwe hapa Naivasha.
Asante sana ndugu yangu na kila laheri. Sasa Joshua Makori, bado nimeweka hema hapa tangu jana kutoka KICC.
Hadi hapa Naivasha, na nilipo ni Karagita, hapa ikiwa ni Naivasha, kaunti ya Nakuru. Niondoke hewani tu kwa kuacha na hii siri kwamba katika maisha ni muhimu mtu anapokosea unamwambia mwenyewe. Kama unapokosewa unamwambia mtu mwenyewe kuliko mtu akosee na umwambie aisikie kwa jirani, haina faida yoyote. Kwa hiyo mtu anapokosea ukimwambia suluhisho linapatikana moja kwa moja, tena kwa uzuri, pasi na masumbuano yoyote. Kwa hiyo niite mwanaspoti niridhike zaidi. Imekuwa fahari yangu sambamba na Lofty upande wa pili kule Nation Center kufanikisha shughuli hii, pasi na kumsahau mgeni wetu ambaye ametushikilia asilimia kubwa sana, huyu ni Daudi Macharia. Ndo tuone hali itakuwa kwaje kwa sasa. Mimi Joshua Makori na Sepa Angani, kuonana ni baadaye baadaye. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.